Usithubutu hata mara moja kuacha kumwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayetupa kila kitu katika uso huu wa ulimwengu. Ni Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda, tuko mbele ya screen yako kwa ajili ya kukupa taarifa nyingine kubwa nzito na yenye kutoa damu na jasho. Na taarifa hii inahusiana na hatua za awali ambazo zimeweza kupangwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini na pia ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunasahau kidogo hapa. Tuna timu nne. Tuna Simba Sports Club, tuna Young Africans, tuna Singida Black Stars pamoja na Azam FC. Hawa wote ni washiriki wa michuano ya CAF 2025-26 na ni wakilishi kutokea katika ardhi ya Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba nikukaribishe ndani ya Data Sports.
Mm.
Kabla ya yote, naomba nikukumbushe tu ya kwamba Tanais wameendelea kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa, pool table ambazo zina viwango vya hali ya juu. Kama ambavyo kipindi hichi ligi zilikuwa zimesimama sana, mimi Florence pamoja na wenzangu tulikuwa tunatumia muda mwingi kwenda kucheza pool table mara baada ya kumaliza majukumu ya kuzungumza nawe mwanafamilia wa Data Sports. Mida ya jioni tunaenda kucheza pool table, lakini tunacheza pool table zetu tukiwa na amani kabisa, kutokana na kwamba pool table zimetengenezwa na Tanais ambazo zinakidhi kila aina ya viwango ambavyo sisi tulikuwa tunavihitaji. Mzigo uko kwa pembeni, tunacheza pool table full amani, kila mtu anachukua cha kwake, kila mtu anapita hivi. Basi naomba nikukaribishe tena na mtazamaji wa Data Sports, Steven Mapunda, si ndio jina lako?
Yeah. Ah, kabisa.
Siku tumeshasahau majina.
Eh.
Watu tukilala tukiamka, kuna some memories na format.
Ah, hilo ndo jina. Eh. Eh, kabisa.
Watu wengine 1 GB.
Eh.
Kishaweka miziki 10 tu.
Yani kwenye maisha kila kitu kinaweza ikatokea. Mfano kama Fiston Kalala Mayele, naye pia unaambiwa kwamba amebadilisha jina, amekuwa Muislamu.
Bwana. Umeona mambo hayo?
Ukimwangalia Clement Mzize, naye pia sasa hivi naye anaitwa Waridi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye maisha.
Bwana, naomba nikukaribishe mtazamaji wa Data Sports na tuanze na taarifa ya awali kabisa. Nafikiri tuanze na wakubwa wa mji, si ndio?
Mm, mm,
Wakubwa wa mji kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, na hii ni kutokana na tension ambayo imewekwa kwa watu hawa wawili.
mm, mm,
Tuanze na nani?
mm, mm.
Tuanze na mnyama Simba, then tutakuja kwa bingwa.
Ndio?
Tunaanza na aliyekuwa anamkimbiza bingwa, then tutakuja kwa bingwa.
Mm, mm, mm,
Tumwangalie mnyama Simba ni nani ambaye ameweza kupangiwa na Simba Sports Club, kwa maana nani ambaye anakwenda kukutana na Simba katika hatua za awali.
mm, mm, mm,
Kwanza tunapaswa kujua ya kwamba mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali kwa maana ya Simba itachezwa Septemba 19 mpaka Septemba 21.
mm, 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 mm,
Huyo ndio tarehe ya kwanza ambayo watacheza. Lakini mnyama Simba mipango kukutana na Gaborone United ya nchini Botswana.
mm, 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 mm. Ya, wa Botswana hao. Mm,
Simba mara ya mwisho kwenda kule alikuwa alienda kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, si ndio?
mm, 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 ndio.
Ya Gaborone United nimetoka kuiangalia hapa, ni klabu ambayo Simba amekutana nayo ina experience, naweza nikasema hivyo, na katika michuano ya CAF.
Mm, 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 mm,
Nimetoka kuwatazama, wana miaka 10 wameshiriki katika michuano ya CAF. Miaka miwili wameshiriki katika michuano ya klabu bingwa, alafu miaka mingine 8 wameshiriki katika CAF Confederation, right?
mm, mm, mm. Ndio, ndio.
Na mara ya mwisho kushiriki katika michuano hii ya CAF Champions League ni 2010.
Mm, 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 mm,
Na mara ya mwisho kushiriki katika michuano ya CAF Confederation 2023-24 if I'm not mistaken.
mm, mm, mm.
Na wameshiriki
Ya, 23 24.
sana CAF Confederation kutokana na kubeba sana FA Cup ya nchini Botswana.
Mm, mm.
Kwa hiyo mnyama Simba anaenda kukutana na klabu ambayo ina experience katika michuano ya CAF.
Ndio. Mm, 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 ya CAF, ya.
Lakini
Na akiwa bingwa katika nchi yake pia.
kabla sijakupa kijiti, tumwambie kabisa endapo Simba Sports Club atafanikiwa kumuondoa Gaborone United ya nchini Botswana, atakutana na klabu inaitwa Simba Bora.
Mm, ndio. Mm,
Atakutana na klabu kati ya Simba Bora ya nchini Zimbabwe au Usingizini Hotspurs ya nchini Eswatini.
mm. Zimbabwe, yes. Mm, mm. Yeah.
Hizo ndo possibility kwamba anaweza kukutana na timu moja kati ya hizo timu mbili.
Mm, yeah. Kabisa.
Pengine tumwangalie mpinzani wa Simba Sports Club kabla ya kwenda kusonga huko mbele. Tunasema tunaanza na hiki kilichopo, kwa maana ya Gaborone United ndo tunaanza naye.
Mm, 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 mm.
Tumtazame kidogo mtazamaji wa Data Sports anatamani kumjua, then tutaenda kwa Dar es Salaam Young Africans kujua naye amepangiwa timu gani.
Yeah. Mm, mm. Ya, ukimwangalia Gaborone kwa maana ya kwamba katika mafanikio ya michuano ya Afrika ukimlinganisha na Simba, Simba bado anakuwa ana pointi nyingi sana na anakuwa giant.
Very sure.
Kwa hiyo ina maana mtu wa pili Gaborone anasimama kama sehemu ya mtu wa pili kusubiria kwamba Simba atareact vipi.
Sawa.
Na ndio maana ukiangalia hapa Simba anaanzia away anakuja kumalizia nyumbani.
Ya nyumbani ya.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa staili hii Inampa advantage Simba kwa maana ya kwamba akienda away katika magoli ambayo atakayotengeneza akiwa away, either kwa kuweza kutoa sare ama suluhu, anajua kabisa kutakuwa na gap ya kiasi gani ili aweze kufidia anapofika Benjamin Mkapa au Amani Stadium Zanzibar. Itategemeana kwamba ni uwanja upi ambao atacheza kwa nyakati hizo. Itakuwa na advantage zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo katika hili sisi tukiwa kama Watanzania tunaona kwamba ni sehemu nzuri kwa upande wa Simba kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua ya makundi, kwa maana kwamba atakapofanikiwa kushinda hapo, basi anayekwenda kukutana naye hatua ya pili basi itakuwa ni moja kwa moja kwenda makundi. Hakuna asiyefahamu kwamba kwa hatua ya kwenda makundi inakuwa ni rahisi zaidi kwenye kutengeneza point, kwa maana ya kwamba atakuwa na uhakika wa kuweza kutengeneza alama kuanzia alama 3 kwenye klabu bingwa kwenye hatua ya makundi, endapo pale atakapokuwa ameweza kuishia katika nafasi ya tatu. Lakini atakapokuwa amekwenda hadi kuishia nafasi ya 4 kwenye kundi, pia kuna alama ambazo atakuwa ameweza kuzikusanya, kwa maana kwamba alama 2, lakini kwenye kombe la shirikisho ina maana kwamba anaweza kukusanya kama anaishia nafasi ya 4, kwamba hasa hapo unarudi kwenye Singida Black Star na Azam, anaweza kukusanya alama ya 0.5. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa Simba kuhakikisha kuwa anakwenda hatua ya makundi ili kuendelea kusalia katika club ranking ambazo zimetoka hivi karibuni.
Na nimwambie mtazamaji wa Data Sports, hii ni taarifa. Then tutakuja tuzidadafue vizuri hizi timu. Tuende kwa Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni bingwa ligi kuu ya Tanzania bara. Yeye amepangwa kukutana na Wiliete Benguela ya nchini Angola. Endapo Dar es Salaam Young Africans atafanikiwa kumuondoa Wiliete Benguela ya nchini Angola, atakutana na klabu ya Elgeco Plus ya Madagascar au Silver Strikers ya nchini Malawi. Nimeitazama vizuri, nimeifuatilia vizuri Wiliete Benguela.
Ndio.
Ni kwa mara ya kwanza wanashiriki michuano ya CAF. Niseme tu hivyo.
Ndio.
Sio kwenye CAF Champions League wala CAF Confederation.
Yeah.
Na wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Angola ambako bingwa ni Petro de Luanda.
Ndio.
Na kwa mara ya kwanza sasa wanaenda kuionja ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakutana na klabu ambayo kwa misimu mitatu iliyotoka kumalizika katika michuano ya CAF wamekuwa na ubora mkubwa sana.
Yes.
Kidogo tuwatazame Dar es Salaam Young Africans kabla sasa Dar es Salaam Young Africans na Wiliete Benguela ambaye anakwenda kukutana naye kabla sasa tujienda kuwatazama Singida Black Stars pamoja na Azam FC.
Ya, na hapa pia tunaiona nafasi ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kuhanikiza kuelekea hatua ya makundi, kwa sababu ukiangalia hapa Yanga ni bingwa, anakutana na mshindi wa pili wa nchini Angola, lakini well and good anakutana na mtu ambaye hana historia kubwa katika klabu bingwa barani Afrika. Yanga ukiangalia msimu wa 2020-21, 2021-22 hakufanya vyema kama unakumbuka. Aliweza kuondoa 21-22 aliweza kuondoa na Rivers United ya kule nchini Nigeria, hakuweza kufuzu kwenda hata makundi.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana yeye msimu ambao aliweza kufanya vyema ni msimu wa 22-23 na 23-24 na 24-25. Ndio misimu ambayo iliweza kumsaidia kuweza kukusanya alama nyingi zaidi za CAF hadi kufikia alama 34. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi anatakiwa aweze kufanya kadri anavyoweza kuweza kuhakikisha kuwa anafika hatua ya makundi. Kwa hiyo ukiangalia mpinzani ambaye amepangwa naye na advantage ambayo anaipata Dar es Salaam Young Africa, anaanzia away pia kama vile ilivyokuwa kwa mtani wake wa jadi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii pia inamtengenezea mazingira ya kuweza kutengeneza aggregate akiwa away ili kuja kutengeneza manufaa zaidi anapokuja kumaliza uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo to me ninavyoona katika makaratasi Dar es Salaam Young Africa anapewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupita katika stage hii kwenda stage ya pili kuelekea hatua ya makundi.
Bana, hiyo ni Dar es Salaam Young Africans, Wiliete Benguela ndio klabu ambayo Dar es Salaam Young Africans anakwenda kukutana nao ya kule nchini Angola. Simba yeye ameenda kule kwa Botswana, ndo wale watu wa makirikiri.
Yes, wa Botswana ni watu wa makirikiri na Simba Sports Club wakina Jwaneng Galaxy hawa wakina nani, yani Botswana ameenda sana na wote hawa wana asili ya Afrika Kusini. Kwa hiyo Simba amekuwa na bahati sana kukutana nao watu kama wakina Yudi Songo kama unakumbuka enzi akina Jose Miquissone wanakuja kuharibu shughuli pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wana historia hizo za watu wa huko kusini kusini.
Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC wao wamepangwa kukutana na El Merreikh Bentiu ya kule nchini Sudan.
Sudani Kusini hiyo.
Yes, hao ni matajiri Azam FC. Kuna kauli moja uliniambia pale tukiwa off air, ukaniambia Azam msimu huu ashindwe tu mwenyewe.
Yeah.
Wakati timu ambayo Azam FC anaweza akakutana nayo endapo ataweza kumtoa El Merreikh itakuwa ni klabu ya AC Port, asasi ya Djibouti kama unaikumbuka hii.
Asas, yeah.
Yes. Au akakutana na KMKM ya nyumbani.
Yeah, ya Zanzibar.
Unanielewa eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo Azam akifanikiwa kumuondoa El Merreikh, and the good enough ni kwamba ataanzia away, anaweza akakutana na Asas ya Djibouti au akakutana na KMKM ya nyumbani.
Djibouti, yeah.
Sasa tuangalie tuje tu finalize.
Yeah.
Wenzetu bwana Singida Black Stars. Pengine unaweza ukasema Singida. Okay, Singida anakutana na Rayon Sport ya nchini Rwanda.
Rayon Sport, yeah. Yes, hao wana experience, yeah.
Hao wana experience sana.
Yeah.
Kama atafanikiwa kumuondoa Rayon Sport atakutana na Ducenta au klabu ya Libya 1 ya nchini Libya.
Ya nchini Libya.
Hii Ducenta ni ya nchini Burundi, Libya 1 ni ya nchini Libya.
Libya.
Yes. Kwa
Yeah, huyu wa Libya huyu unaona ndo kidogo kuna kizingiti. Yaani kwamba kuna Libya na kuna huyu wa Rwanda. Nafikiri hapa ndo kuna kidogo kuna ugumu kwa upande wa Singida. Ingawaje ukiangalia quality players waliopo Singida, lakini pia quality ya benchi la ufundi waliopo Singida inawapa advantage zaidi ya kuweza kumuona kuwa ni timu ya kwanza kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Yeah, inayofuata.
Tunafahamu kwamba Miguel Angel Gamondi kwa sasa yuko Singida Black Star. Msimu uliomalizika wa 23-24 tulimuona aliweza kuishia hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns akiwa anaitumikia Dar es Salaam Young Africa, na msimu uliomalizika 24-25 aliweza kuipeleka Dar es Salaam Young Africa hatua ya makundi, anaiacha Young Africa, inapokelewa na Sead Ramovic, baadaye amerudi Hamdi akija ikiwa ishatoka kimataifa, lakini ana historia nzuri ya kuweza kufanya vyema akiwa na Dar es Salaam Young Africa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa nafasi ya moja kwa moja, Singida Black Star anaweza akapata nafasi endapo akiweza kumfanikiwa kupita kwa Rayon Sport.
Okay.
Utakumbuka msimu uliomalizika Azam aliweza kuchafuliwa safari na APR ya kule kule nchini Rwanda, na hii ikawe kama alarm kwa upande wa Singida Black Star kuhakikisha kuwa wanaweza wakapita katika hatua hii. Mara ya mwisho utakumbuka Singida Black Star waliweza kuharibiwa na Future kutokea pale nchini Misri. Alimanusura waweze kushinda kuelekea hatua ya makundi, lakini waliweza kuchafuliwa safari yao na Future ya kule nchini Misri.
Yeah.
Na waliweza kupata ushindi nyumbani, walienda kuharibu ugenini. Kwa hiyo katika hili mimi naamini kwa squad iliyopo ya Singida Black Star na benchi la ufundi huenda ikawa ni sehemu yao ya kuweza kufanya vyema zaidi. Lakini kizingiti kigumu mimi nakiona mechi dhidi ya Rwanda hao.
Yeah.
Lakini inapokwenda kwenye safari ya pili naiona safari yao itakuwa nzuri zaidi.
Yeah.
The same ukiwaangalia Azam. Azam na wenyewe pia ukiangalia safari yao ya awali wanakutana na wa Sudani Kusini. Ukiangalia uwekezaji, ukiangalia kwanza hata masuala ya kidemokrasia, diplomatic tunasema situation na utulivu wa kidiplomasia, unaona kabisa kwamba kwa Tanzania tuko very stable ukilinganisha na Sudani Kusini. Kwa hiyo tunaiona Azam ikiwa na nafasi ya kwanza kuweza kuwini bato hii, kuweza kwenda hatua ya mbele zaidi.
Yeah.
Tunaamini kwamba akienda mbele, Asas tunaijua yote, ilikutana na Yanga, tuliona kilichokuwa kimemkuta. Lakini pia baada ya hapo tutakutana na KMKM, labda kama Asas itakuwa tofauti. KMKM pia ni watu ambao tuna asili nao, ni Watanzania wenzetu kutokea visiwani Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo pia na yenyewe pia tunaiona nafasi pia ya Azam kuweza kwenda kwenye hatua nyingine ya makundi. Na faida pekee ambayo tunaipata kwa timu hizi zote kufuzu kwenda hatua ya makundi, kwa maana timu hizi nne zikifuzu, kwa zile alama tutakazokuwa tunazikusanya, inaleta faida zaidi kwa ligi yetu, inaleta faida zaidi kwa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, kwa maana kwamba hata rank za mashirikisho zinapanda na ligi pia inapanda thamani.
Yeah, mimi
Kwa hiyo ni kuziombea timu zote nne ziweze kufika hatua ya makundi ili tuweze kujikusanyia alama za kutosha.
Mimi ukinipa nafasi ya kuniuliza kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club, nani ambaye unamuona at least kapata timu ambayo inaweza isiwe na changamoto sana kwa upande wake? Yes, football ni 90 minutes, si ndio? Kwamba dakika 90 hivyo mambo mengine huwa yanatokea kwamba inawezekana isiwe hivyo unavyofikiri, lakini when it comes to equality pamoja na experience, unajua michuano ya CAF Sasa hii klabu bingwa mara nyingi sana experience ndio imekuwa ikiwapa watu nafasi ya kufika hatua nyingine.
Yes, yes. Kabisa.
Winning mentality ambayo timu zinakuwa zinajitengenezea. Mfano kwa Simba Sports Club, mentality ya wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba, hata yoyote atakayesajiliwa Simba leo ataambiwa malengo ya Simba sio kuishia hatua ya robo finali, ni hatua ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika.
Kabisa. Ndio. Yes. Of course. Of course.
Ikitokea Simba kashiriki CAF Confederation, wachezaji watakao kuwepo Simba wataambiwa Simba ni kuchukua kombe la CAF Confederation.
Of course.
Leo hata Young Africans inawezekana kweli walisema malengo yao ni kuishia hatua ya makundi, lakini wao wakikaa ndani wanasema yes, kufika hatua ya makundi.
Ni kufika, sio kuishia. Ni kufika tu ya makundi.
Wao wakikaa ndani hivi wanaambiana guys, tunatakiwa tufike robo finali, nusu finali na kuendelea, si ndio?
Na finali, of course.
Ile mentality inakuwepo kichwani. Tunazungumzia pia ni experience. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Experience ndio inaleta mentality, kwamba yani winning mentality, kwamba guys, sisi kwenye hii michuano we need to do this and this and this and this.
Of course.
So unanielewa vizuri?
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kwa klabu ambayo Young Africans anaenda kukutana nayo, inawezekana wao ndo mara ya kwanza kushiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo nani ambaye unamuona kabisa Young Africans anaenda kukutana na timu ambayo haina experience yoyote kwenye michuano ya CAF, si ndio? Kwa hiyo ni yeye kuamua namna gani ambavyo anaweza akaimaliza mechi. Tunakumbuka hata kwa CBE na timu zingine ile kwetu Zola ni sijui FC, ile timu una timu ya Asa sijui vitu gani, zile zote timu walizokutana na Young Africans. Kwa hiyo quality pamoja na experience ya Young Africans ndicho ambacho kinanipa kiburi ya kusema Yanga kwenye hatua hii ya mapema wamepewa timu ambayo wanaweza kuiondoa, si ndio?
Yeah, kwa makaratasi.
Ya kwa makaratasi.
Yes.
Ukija kwa Simba, nitakwambia Simba ana kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu when it comes to experience wana mechi na hawa watu. Japokuwa Simba yuko juu sana.
Yuko juu, daraja la juu.
Ile when it comes to experience wana mechi kwamba hawa watu ijapokuwa mara mwisho kushiriki ilikuwa ni 2010, si ndio?
Yes.
Na mara mwisho kushiriki CAF Champions League ilikuwa ni 2010. Confederation 2023 24.
24.
Kwa hiyo kiujumla mpaka walipofika hii klabu ina miaka imeshiriki michuano ya CAF mara 10, si ndio?
Yes. Ndio.
Mara mbili CAF Champions League, mara 8 CAF Confederation. Kwa it comes to experience, yes, Simba atakuwa na percentage kubwa sana, lakini tayari wameshashare kitu kimoja kwamba wote wana experience.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nini ambacho kitampa Simba nafasi ni experience yake iliyo juu kumzidi huyu pamoja na quality ya wachezaji alionao Simba.
Quality players, yes.
Kwa Simba inaweza ikawa tough, lakini I believe Simba anaweza akatoboa.
Anatoboa vizuri kabisa.
Yes.
Na ukiangalia hata wachezaji ambao wameleta mafanikio ndani ya Simba, wengi wao mpaka leo bado wapo.
Bana, Paco anatuambia tumalize, tunao mengine mengi ya kufanya na kuwaletea watazamaji wa Data Sports. Basi tumshukuru sana Paco, lakini pia tukushukuru wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kukumbusha usiache kutabasamu, matatizo yanakuja ghafla. Bye, mpaka wakati mwingine.